The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Asante Mchungaji Kristo ya Kilome kwa ujumbe mzuri wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Asante sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema wewe sema tu ndiyo. Wewe sema tu ndiyo. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, mara nyingi wengi wanasumbuliwa na swali la jinsi ya kufanya baraka za ajabu za Injili ambazo wamezisoma katika maandiko kuwa uhalisia katika maisha yao. Kunaonekana kuwa na pengo kati ya yote ambayo Biblia inasema ni yao katika Kristo na uzoefu wao juu yake. Lakini maneno ya Yesu katika mstari wetu wa ufunguzi yanafichua kanuni rahisi ambayo inaweza kutusaidia kuelewa jinsi ya kuleta baraka hizi kwenye nuru na jinsi ya kuzidhihirisha katika maisha yako. Haleluya. Yesu alisema, nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu. Hakusema nifuateni na mjaribu kuwa wavuvi wa watu. Hapana. Usijaribu kuwa vile ulivyo tayari. Usijitahidi kupata kile ulichonacho tayari. Sema tu ndiyo kwake. Sema ndiyo kwa neno lake. Mara kwa mara unakiri, mimi ni kile Mungu asemacho ndiye. Nina kile anachosema ninacho, na ninaweza kufanya kile anachosema naweza kufanya. Hivyo, kama ungekuwa kiongozi wa seli ama jumuiya kwa mfano, usiseme nimekuwa nikifuatilia washirika wangu, sielewi kwa nini ni washirika wanne tu kati ya 20 wanaokuja kwenye mikutano. Ninaendelea kujaribu na nimefanya kila kitu. Yesu alisema, nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu. Lakini sasa wewe unajaribu kuwa mvuvi wa watu na hakuna matokeo. Acha kutaabika. Acha kujaribu kuvuna nafsi. Kuwa vile ulivyo kwa kusema ndiyo. Inasikika kana kwamba ni rahisi sana, lakini ndivyo anavyofanya kazi. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, ni nini kinachoweza kuwa kigumu kuliko wokovu wa roho ya mwanadamu? Hata hivyo, tulipokea wokovu kwa kusema tu ndiyo kwa Mungu. Baraka zote tunazozifurahia sasa zilikuja kwa sababu ya wokovu tuliopokea kwa kusema ndiyo. Ninaamini katika Yesu Kristo kwa sababu alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Na ninatangaza ya kwamba yeye ndiye Bwana wa maisha yangu. Ni hivyo tu na ikawa. Wow.
Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, uliamini na kusema ndiyo. Ulizungumza kuamini kwako na likatimizwa. Ilitenda kazi. Ikiwa ilitenda kazi kwa wokovu, na wokovu unaojumuisha kila kitu ambacho mauti, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo kulikamilisha kwa ajili yetu, basi kanuni hiyo hiyo itafanya kazi kwa huduma yako, itafanya kazi kwa maisha ya familia yako, itafanya kazi kwenye fedha zako, itafanya kazi kwenye kazi yako na kila kitu katika ulimwengu huu. Sema tu ndio. Amini na zungumza au kili kuamini kwako. Haleluya. Mungu asifiwe. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: mpendwa Baba, asante kwa kunipa kila kitu ninachokihitaji ili kuishi kwa ushindi na kuwa mfanikiwa maishani. Ninakufuata ndani na kwa kupitia neno. Kwa hiyo mimi ni kile usemacho ndiye. Nina kile unachosema ninacho, na ninaweza kufanya kile unachosema naweza kufanya. Umenipa maisha ya sifa, umenipa maisha ya utukufu na shukrani. Asante kwa neno lako ambalo linashinda ndani yangu na kupitia kwangu leo. Katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma kile kitabu cha Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Marko sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 20 na Hesabu sura ya 32 na ya 33. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 8 na Zaburi sura ya 73. Haleluya. Kwa msaada zaidi ama kwa maulizo au kwa ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana. Haleluya.